Nikushirikishe mtu wa Mungu ambaye Mungu amekupa neema ya kunisikiliza. Nataka nikwambie jambo moja. Mungu akikupa nafasi, mtu wa Mungu, ya kusimama popote, nataka ujue ya kwamba unamuwakilisha Mungu. Kila nafasi uliopo, kuna watu mnanisikiliza, wengine ni wenyekiti, wengine Mungu amewapa nafasi ni wahudumu mahali, wengine Mungu amewapa nafasi ni manesi, mwingine Mungu amewapa nafasi ni watendaji, wengine Mungu amewapa nafasi ni kila mtu una nafasi yako mahali. Nataka nikwambie jambo moja, Mungu akikupa kitu chochote, jukumu lake mojawapo umwakilishe Mungu mahali ulipo, kwa sababu ni kanuni ya Mungu kuonekana kila mahali, na kila mahali ataonekana kwa kupitia mtu. Nataka nikwambie jambo moja, kwenye nafasi yoyote uliopo, tenda mema. Kwenye nafasi yoyote unayopita nayo, tenda mema. Hakuna nafasi ambayo ulifanikiwa kujiweka wewe peke yako, ikiwa ina maana ya kwamba unamwakilisha Mungu, na usipomwakilisha Mungu basi ujue unamwakilisha adui. Hivi ndizo kanuni za kiroho ambazo Mungu ameziweka juu ya nchi, ambazo Mungu ameziweka juu yetu hata sisi, kwamba nafasi yoyote uliopo, usipomtukuza Mungu kwenye hiyo nafasi, basi utamuinua Mungu asiyeitwa Jehova. Na utawezaje kumuinua Mungu aliye mkuu? Wasaidie watu, wapende watu, wahudumie watu kwa moyo mmoja, kwa moyo ambao Mungu amekupa. Kila mtu fanya kwa nafasi yako, usiangalie mtu fulani na mimi sitafanya. Hapana, kanuni hizi ninazokwambia mtu wa Mungu zinahitaji mtu mmoja mmoja aweze kusimama mmoja mmoja. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana sehemu yake ambayo Mungu amemwandalia. Je, sehemu yako wewe ni ipi ambapo unaona na umeweza kumwakilisha Mungu vile vilivyo sawa? Hakuna ujumbe unaoweza kuja mikono mitupu. Kila ujumbe unaokuja basi umelengwa kwa ajili ya kumfanya mtu mmoja ainuke sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na hii ni sauti ya Mungu ambayo umeisikia. Mungu akubariki sana. God bless you. Amen.